Kura za mchujo katika kaunti ya Trans Nzoia hii leo. Mwaniaji wanaolenga tiketi za chama hicho wakichuana katika wadi ya Matisi, Kinyoro, Saboti, Bidii na Bis wa Pakalama na Sirende. Mapema baadhi ya vituo vya kupigia kura vilishuhudia vurugu iliyotishia zoezi hilo kwa muda. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Boniface Baraza moja kwa moja kutupa taswira kamili. Boniface Baraza, hali ikoje huko uliko na kuna patashika zozote zilizozuka kulitokeani?
Hey, order.
Naam, asante sana mwenzangu Mariam Mwacharo ukiwa studio zetu jijini Nairobi, na tunakuja moja kwa moja toka mtaa wa Milimani viungani mwa mji wa Kitale katika kituo mahususi cha kampeni za mgombea ugavana Daktari Chris Wamalwa wa tiketi ya chama cha Ford Kenya. Kituo hichi kimeweza kufanywa kituo mahususi cha ujumuishaji wa kura, na zoezi zima mchana mzima tumekita kambi kufuatilizia tukio hili ama zoezi hili. Baadhi ya vituo vilikumbwa na vurumai, hasa katika kituo cha Matisi ama wadi ya Matisi, mojawapo wa wagombea akidai kwamba wafuasi wake wawili wameweza kuvamiwa, kupigwa, huku pia gari lake likiweza kuweza kuharibiwa katika zoezi hilo ama katika patashika hiyo. Na pasi kupoteza muda, wacha tuseme na mwenyekiti wa chama hiki katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye pia ni mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi kuweka sawa hili. Mheshimiwa, kama mwenyekiti, pengine zoezi hili limekuwaje siku ya leo?
Basi kawaida hii ni election, natafuta wale ambao watatuwakilisha kwa wards, na nasikia kulikuwa na mfuruko kila pahali, lakini kulikuwa na vituo mbili tu peke yake ndio tulikuwa na shida, lakini nataka niseme ya kwamba tutatatua hiyo kwa sababu siko hapo mwenyewe, lakini nimepata ripoti ya kwamba kulikuwa kidogo mfurukano kidogo, lakini hiyo nachunguza, sitaki niseme kitu.
Kufikia sasa pengine kura zishatamatishwa kupigwa,
Ya, tumemaliza, lakini mbili tatu tutarudia kwa sababu kidogo hatukuwa na mpango kamili, lakini tutakuwa na nafasi kurudia kura ya watu kama mbili.
hizo wadi ni zipi?
Hiyo itakuwa Nabiswa na Kiminini. Ni kwa sababu kidogo hatukuwa kidogo tayari, lakini nataka niseme kwamba tutajipanga kidogo. Kidogo tulikuwa na hitilafu ya leaders, ya rather the list ya wale ambao wapiga kura kwa Ford Kenya. Kuna wengine walikuja wanajua ilikuwa kuna wengine kuna uchanja kidogo, tukakundua ni ndio sasa tunataka kuwa na nafasi tupike kura kwa hizi vituo mbili.
Pengine matokeo yatakuwa yanakuwa wazi kufikia mida ipi ama kufikia saa ngapi?
Nini hiyo ya leo?
Matokeo result. Yes.
No, karibu karibu kumaliza. Ndio tuko hapa tunaongojea walete results. Wengine wanamaliza, wamechelewa kidogo, lakini karibu kumalize. Maybe within one hour or so itakuwa tumemaliza.
Na asante, pengine tupate kauli tu kutoka kwa wakili wa chama karibia kwa wepesi hapa tu kwa sekunde 2. Wewe mwenyewe kama wakili wa chama, pamekuwepo na vurumai, baadhi ya utovu wa nidhamu. Kama chama mtakuwa mnachukua hatua ipi?
Kwanza nataka kuhakikisha kwamba huu uchaguzi wa nominations wa chama cha Ford Kenya, kwa mara ya kwanza Ford Kenya imefanya uchaguzi ambao ni wa haki, ambao ni wa kiwazi, hivi kwamba wale wote ambao walihusika katika uchaguzi huo, kwanza wa candidates wenyewe wametosheka sana na uchaguzi huo. La pili, vile vile wananchi wenyewe wametosheka na uchaguzi huo. Kuna wale ambao wameshinda na kuna wale ambao wameshindwa, ambalo ni jambo la kawaida katika demokrasia, hivi kwamba lazima kuwe na mshindi kwa sababu kiti na tiketi ni moja tu. Kwa hivyo pale ambapo kumesemekana kwamba kulikuwa na labda utata ambayo ni minimal or rather insignificant kwa Kiingereza, sisi kama chama tumetosheka na vile uchaguzi wa Ford Kenya umefanywa hapa katika jimbo la Trans Nzoia. Kwa wale ambao labda hawajaridhika na labda ile uchaguzi vile ulifanywa, wako na haki kuleta malalamishi yao, na chama iko tayari vile vile, board ambayo itasikiza maombi hayo ambayo inaitwa tribunal iko tayari kuyasikiza kuanzia hata leo usiku huu. Kwa hivyo hakuna shinda na kuna wale wanalalamika vile fanya mambo hayo.
Kaunti ya Trans Nzoia. Kumtaarifu tu mtazamaji wetu.
Juma lililopita kinara wa chama hiki Seneta Moses Wetangula alikita kambi katika kaunti hii kuongoza mazungumzo au majadiliano ili kuweza kuafikiana ni wagombea wepi watakao kuwa wanapeperusha bendera ya viti mbalimbali. Na katika eneo bunge la Cherangani, wakili Benson Milimo aliweza kuafikiwa kama mgombea wa chama hichi atakayepeperusha bendera ifikapo Agosti 9. Katika eneo bunge la Saboti, Joseph Pepela ambaye ni katibu wa chama hiki katika kaunti hii, naye katika eneo bunge la Kiminini Joseph Wafula Bodabo akiweza kufikiwa kama mgombea wa chama hicho. Katika kipute ama kinyang'anyiro cha uwakilishi wa kina mama katika kaunti hii, Susan Wafula Nakhumicha akiweza kuridhiwa kama mgombea atakayekuwa anapeperusha tiketi ya chama hicho ifikapo Agosti 9. Na makubaliano hayo yaliweza kuafikiwa baada ya Margaret Wanjala pia kuridhia kujiondoa hivyo kumuunga mkono Susan Nakhumicha. Na chaguzi hizi zimeweza kuandaliwa katika wadi ya Matisi, Sirende, Kinyoro, Saboti na Biswa ikiweza kuahirishwa pia vile vile Kaplamai, na japo kwamba kulizuka vurumai katika vituo basi kama chama wamesema kwamba watakuwa wanazingatia na wapo radhi kuweza kusikiliza malalamishi au lalama zitakazoibuliwa kufuatia tukio hili ama zoezi hili. Kufikia hapo, mwenzangu Mariam Mwacharo, sina la ziada ila tutaendelea kukita kambi hapa, na katika taarifa zijazo za mida ya saa 3 tutakuwa tunawataarifu na kuwajuza watazamaji wetu kuhusiana na kipute cha kura za mchujo cha chama cha Ford Kenya. Kwako Mariam Mwacharo.
Asante sana mwanahabari mwenza Boniface Baraza kwa uketo wa taarifa hiyo. Bila shaka umeweza kutuambia kuanzia mwanzo na wale